Nimekuja hapa kwa matibabu ya macho na nashukuru sana kwa matibabu tulivyoyapata. Tumekuja, tumefahamishwa, tumeelekezwa, tumefanyiwa na mpaka sasa hivi ndio tuko katika hatua ya mwisho. Kwa kweli nashukuru matibabu mazuri, wafanyakazi wanafanya kazi zao vizuri, wanatuelekeza, na kama mimi ni mtu wa afya vile vile nilikuwa nachunguza jinsi ya mawasiliano baina ya wauguzi na madaktari wote kwa jumla na wagonjwa, lakini nimeona tumepiga hatua, sio kule tunakotoka zamani. Sasa hivi unakuja unafahamishwa vizuri, unaelekezwa vizuri, unakamatwa kama huwezi kwenda, huoni, unakamatwa vizuri tu, hakuna shida. Kwa hivyo mimi nawaomba wagonjwa wote wenye matatizo ya macho wafike wakisikia kambi hizi zinafanywa, kwa sababu huduma sasa hivi ni nzuri. Hapa tulipo tumepewa health education nzuri, tumepewa dawa. Kwa hivyo tunangoja hapa tumalize dressing zetu tukajipumzishe nyumbani. Kwa hivyo matibabu ni mazuri sana. Kwa hivyo sisi tunashukuru hii hospitali kwa kuwafanyia hizi shughuli zetu kwamba bure. Kwa hivyo tunashukuru sana na tunaishukuru sana serikali kwa kuweza ku provide hizi kambi kwa kusaidia, kwa sababu kama ingelikuwa tu mtu mwenyewe binafsi hivi ingekuwa ni kazi kubwa, lakini serikali kukutia mkono wake ni jambo tunalipa shukurani kubwa sana.
Na nimekuja katika kufanyiwa dawa ya macho. Pia nashukuru mapokezi hapa ni mazuri, na mpaka sasa hivi nashukuru tumefanyiwa dawa vizuri, tumeshakaguliwa daktari, sasa hivi tumeshamaliza. Tunashukuru alhamdulillah rabbil alamin, daktari wetu Mwenyezi Mungu awajalie wawe na moyo huu wa kutusaidia sisi wengine tulikuwa hatuona, wengine watakaokuja watakaokuwa hawaoni vile vile, wawasaidie sana. Wanafanya kazi vizuri na wako wapole kabisa, wanajua kumsikiliza mtu, au hodari wa kumsikiliza mtu matatizo yake. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, sina zaidi isipokuwa ni kutoa shukurani zangu. Waendelee na kwa wenzetu waliokuwa watakaokuja hapa wasaidie kama walivyotusaidia sisi.
Shukuru sana, tumepata matibabu mazuri. Tumeshughulikiwa kutoka mwanzo mpaka mwisho kwa kupigiwa simu na madokta wetu. Wamekuja kutuchukua uzuri kwa gari na kutupeleka hapa hospitali kwa Mama Samia. Na tunashukuru tangu tulipofika hapa tumepata matibabu mazuri sana, tunashukuru mpaka sasa tunaendelea uzuri katika wote tuliokuja, na waliokuwa hawajaja wasiogope, waje kwenye kushughulikiwa macho, maana macho ndio uzima kabisa kwa kila binadamu.
Shukrani zangu mimi hazishi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila nikiona nilivyokuwa na sasa hivi, shukurani zangu kwa kweli ni kubwa sana. Nashukuru sana kwa watibabu waliokuja hapa wakatusaidia na tukatibiwa, mpaka sasa hivi tuko vizuri. Yaani mimi najihisi kwamba niko vizuri na ninategemea kwamba insha Allah kwa uwezo wake Allah naona nitakuwa vizuri zaidi. Wala si watu wasitishike na matatizo yako, kuambiwa sijui jicho linaparwa, sijui linafanywa nini. Hiyo kwa kweli si kitu kweli hicho. Kilobakia tena maneno tu ya binadamu mitaani yanakuwa mengi. Lakini mtu asikae na jicho linamuuma bila kuchekiwa.
Mwitikio ni mkubwa, tunashukuru alhamdulillah, wananchi wameitikia sana wito na wanaendelea kuja. Sasa hivi tuna wagonjwa 35 na wengine wanaendelea kuja, lakini leo ikiwa ni siku ya mwisho, lakini sio kwamba huduma zimekatishwa. Hao watakaokuja tena tutawapangia muda mwingine wa kuwafanyia insha Allah, kwa sababu hii target ilikuwa ni siku 4, lakini tutaorodhesha na kuwafanyia vipimo kujua nani anastahili nani hastahili, lakini hakuna atakayeachwa nyuma. Tunawashukuru sana hawa wote waliojitokeza na wale waliokuwa majumbani ambao wana shida ya macho, tunawasihi au tunawataka wahudhurie katika vituo vya afya na pia hospitali za wilaya hizi kama Kivunge, Mbuzini pamoja na hizi hospitali za Mpendae na kwa vituo vya kwa Mtipura.
Kati ya wagonjwa wengi ambao tumewafanyia katika kempu hii walikuja kwa tatizo la mtoto wa jicho.
Na mtoto wa jicho anatoka mara nyingi huwa anatokea kwa ajili ya umri. Kadiri ya umri unavyokwenda ndivyo inavyotokea. Kadri kama Mungu amekujalia kuwa na uhai, uzeeni lazima utapata mtoto wa jicho. Lakini anaweza akawahi kutokana na maradhi mengine kama kisukari. Mtu mwenye sukari ana nafasi kubwa sana ya kupata mtoto wa jicho, au labda mtu ameumia. Unaweza kaumia pia ukapata mtoto wa jicho, na tiba yake mara nyingi ni operation. Na tunafanya operation kwa ajili ya aidha mtu aone au kwa ajili ya matibabu mengine.